Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendwa mtazamaji wa TV yetu hii pendwa Masjidi Mtoro Online TV. Leo tupo katika jiji la Tanga kukuletea mwendelezo wa hotuba za Ijumaa. Tuko katika msikiti wa Borasa kama jinsi unavyouona huo. Leo khatibu wetu atakuwa ni Sheikh Mustafa Songoro kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Tuendelee kufuatilia Masjidi Mtoro Online TV insha Allah.
Waislamu tunakwenda Makka kuhiji ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Tunatoa sadaka ili tuzipate radhi za Allah. Tunakuja misikitini kwa wingi na kwa wakati ili Mwenyezi Mungu aturidhie. Lakini ipo ibada, na ni moja kati ya ibada muhimu sana, imekwisha toweka vifuani mwetu. Wallahi walimu zangu, ibada hiyo imeanza kutoweka hata vifuani mwa mashekhe, achilia mbali wanafunzi kama sie. Ibada hiyo imeanza kutoweka ndani ya mioyo ya Waislamu waumini wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Ibada hiyo wameihodhi wasiokuwa Waislamu, wameikumbatia wasiokuwa Waislamu, na sie tunaburuzwa tukipeana ahadi, twaambiana ziwe ahadi za kizungu, kama kwamba hakupata kuwepo Mtume Muhammad aliyefundisha umuhimu wa ahadi na utekelezaji wa ahadi. Hapana kiumbe aliye bora na hapana dini iliyofundisha mafunzo yaliyokuwa mazuri kama Uislamu. Inakuwaje tunyang'anywe ibada iliyokuwa muhimu? Ndugu Waislamu, nilitembelea mwaka juzi mji wa Houston, Texas. Mtu anaposikia ninamtajia Houston, Texas, Marekani, anadhani ya kwamba kuna misikiti miwili. Misikiti inayopatikana Marekani, Houston, Texas, ni misikiti 400, na yote Ijumaa inajaa, na swala za alfajiri kunajaa waumini. Nilipelekwa msikiti umejengwa na Wamisri, nikapelekwa kwenye msikiti umejengwa na Wabangladesh, nchi masikini kwenye bara la Asia. Nchi kama Bangladesh, nchi masikini, wana msikiti na hospitali. Lakini kilichonishangaza ni pale nilipopelekwa msikiti wa Sierra Leone. Sierra Leone ni nchi ndogo maskini, nchi ndogo maskini inaongoza kwa walemavu wa miguu na mikono kwa sababu ya vita za wenyewe kwa wenyewe.
Allahu Akbar, msikiti mzuri sana. Nikaalikwa na baadhi ya watu, kama sikusahau ni kutoka Liberia au Ghana, nikawa na muhadhara nao. Kadhalika Arizona wakanialika watu hao, nikawa na muhadhara nao, nikawaambia, mumekuja Marekani, munajua kuisoma Qur'an, misikiti yenu ipo wapi? Mtoe hutuba za Ijumaa kwa Kifulata. Ni lugha ambayo inazungumzwa kama nchi 8 za Afrika Magharibi. Misikiti yenu ipo wapi? Huko kwenu babu zenu wamekujengeeni misikiti, mumesoma Qur'ani, na kwa sababu ya Qur'ani mko hapa Marekani. Misikiti yenu Marekani ipo wapi? Kesho watoto zenu watasalia kwenye Facebook, Instagram na WhatsApp kwa sababu hawana misikiti. Walilia, walilia, walihamasika, wakaanza michango Houston na Arizona, na miji yote miwili hii imepakana na Mexico City. Baada ya kuwapa mgongo, wakatokea baadhi ya watu wenye ndimi tamu kama asali, wakawaingilia, wakawaambia, huyu amekuja kuhamasisha tujenge misikiti, si Mswahili, si Mswahili tu, basi afadhali angelikuwa na rangi kama ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wamekwisha kusanya dola 50,000 mpaka 70, na wengine wanasema zilifika dola 100,000. Wanao uwezo wa kupata kisehemu na kuanza kuswali swala na hutuba ikatolewa kwa lugha ya Kifulati. Wapenzi zangu na walimu zangu, walianza kuzirejesha zile pesa. Kila mmoja, ninataka pesa yangu, na kuulizeni kwa ajili ya Allah, niambieni, huyu si utapeli? Huyu si utapeli? Inafikia nafasi tunamtapeli Allah, Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waislamu tukifikia nafasi ya kumtapeli muumba aliyetuumba, yeye ndiye ametujalia kukutana hapa. Munanisikia kwa masikio yenu na munaniona kwa macho yenu. Aliyekupeni zawadi ya miguu, macho, mikono ni Allah muumba. Anatapeliwa, anatapeliwa pale walipotia nia ya kujenga msikiti kwa huruma na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, alianza kuandikia thawabu. Baada ya hapo, wanamnyang'anya Mwenyezi Mungu kile ambacho wamekitanguliza kwake. Wapenzi walimu zangu, ninasema wapo watu nimewakuta Marekani, wallahi Wanafurahia na wanajua Marekani ni peponi. Natamani ya laiti Mwenyezi Mungu angewapa hikma wakalielewa jambo ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, wa aufu biahdillahi idha ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila. Natekelezeni ahadi ya Allah, natekelezeni ahadi ya Allah mnapoiweka ahadi hiyo. Wapenzi, hivi kila mmoja aiulize nafsi yake, yeye ni mtekelezaji wa ahadi? Unapoiweka ahadi na miadi ya kukutana na ndugu yako saa 8, unafika kwa wakati? Tunapogawa kadi kwa ajili ya ndoa zetu, harusi na walima, tunaandika baada salati dhuhuri. Kwa lugha nyepesi ni saa 7:30. Baba harusi anafika kwa muda huo. Wapenzi, jibu litakuwa hapana, kwa sababu hata sala ya Aljumaa Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuwekea utaratibu, wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha, na wala msithubutu kutengua viapo vyenu, na wala msithubutu kutengua viapo vyenu baada ya kuvithibitisha. Wallahi nitafika saa 7, wallahi nitafika saa 8. Tasawar ndugu yangu, vipenzi vyangu, umepigiwa simu na mgonjwa yupo hospitali, yupo hospitali, sauti imembadilika, ya inu min shiddati alam, muda wote anapiga kelele kwa uchungu wa maumivu, anakwambia ninakuomba ndugu yangu nisaidie, Ciprofloxacin tu ni 5,000. Unamwambia insha Allah nakuletea baada al-maghrib. Anajenga matumaini, anajenga matumaini, hana tegemeo ila wewe baada ya Allah. Typhoid inaendelea kumtafuna, na baada al-maghrib hauendi, kesho huonekani, kesho kutwa ikipiga simu yake unaitazama, kisha unamwambia mke wako, msumbufu huyu. Si yeye, umemwambia Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye msumbufu. Mtoto miaka 9 amehifadhi juzu 2 za Qur'an, unamwambia mwanangu, kesho nitakuletea kanzu. Mtazame huyu mtoto ambaye akikaa miguuni mwako, mapajani mwako, anajenga hisia ya kwamba hata simba akija hawezi akamuondoa. Mithali wewe baba upo, unachelewa kuja, mtoto halali, Anasikia unazungumza na mama, usingizi unamchukua. Asubuhi anapita chumbani kwa mama, wala haioni kanzu. Wiki, mwezi, unamjenga ule mtoto awe muongo, awe munafiki, kwa sababu alama za watu wanafiki ni tatu. Wanapozungumza wanasema uongo, na wanapoahidi hawatimizi. Wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha waqad ja'altumullaha alaykum kafila, na mumekwisha muweka Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye mdhamini wenu. Ni pale unapopigiwa simu tuonane, unapoombwa pesa kwa ajili ya kupaka rangi msikiti, unapoombwa pesa kwa ajili ya kuwalipa walimu. Hapana sehemu nimekuta kuna walimu wanadhalilika kama walimu wa Qur'an Tanzania. Kwa nini tuwadharau? Na hapana sehemu nimekuta mwalimu wa Qur'an ana hadhi kama Marekani. Kama Marekani mwalimu wa Qur'an ana hadhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.